Kwanza kabisa ni kushukuru mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwa elimu nzuri. Vile vile ni washukuru hawa kampuni zilizosajiliwa na kupata leseni ya kununua tumbaku. Tumeambiwa wapo wawili, Alliance One na Magefa. Tunawashukuruni sana na kuwapongeza. Tunaposema kwamba tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono, nyinyi mnamuunga mkono kiukweli kabisa. Sasa tunawashukuruni sana, lakini tu niwaombe, kununua ni kitu kingine na malipo ni kitu kingine. Malipo yao yawai. Eti hiyo imekaaje? Sio sasa tuanze kusubiria tena baada ya miezi miwili mitatu na hapana, sisi tupate fedha zetu. Na sasa baada ya kupata fedha hizo, sisi wilaya ya Serengeti tuna changamoto. Hatupeleki watoto shule. Na baadhi ya wazazi ukiwaita nakwambia bado sijauza. Eti inahusu hiyo? Yes. Na tutumie fedha zetu vizuri. Leo ni siku ya kufungua masoko ya tumbaku katika wilaya ya Serengeti. Katika msimu wa kilimo wa mwaka 23/24 kiasi cha kilo 1,500,000 zinakadiriwa kununuliwa. Baingwa zipo?
Zipo. Hiki ni chama mojawapo kiwakilishi, ndio matarajio yetu kabisa.
Ehe. Kabisa tutafika. Na unanihakikishia
Inajua tumetoka Machochwe na maeneo mengine.
kwamba marufuku kwa mtu asiye na kibali kununua au kutorosha tumbaku, na atakayekamatwa atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kutaifisha chombo au vyombo vya usafiri vinavyotumika kutorosha tumbaku, na kifungo chake ni kuanzia miaka 30 na kwenda mbele. Sasa kwa nini tufanye vitu kama hivi? Na mimi nimuunge mkono hapa, makamu mwenyekiti amesema kwa mujibu wa kanuni na sheria za kilimo cha zao la tumbaku, kila mkulima wa tumbaku anatakiwa kupanda miti na kuitunza.
Yaani almost kwa ujumla leo yani tumepiga mchakato mzima. Kuanza kulima, namna ya kupeki tumbaku kwenye bana, wamezungumzia, tumepata mtaalamu hapa, kila kitu yani wamezungumza, mpaka wamezungumzia tukinunua tusiongeze. Safari hii ukipata belo 10 mwakani unaoa tena ili upate belo ngapi? Upate belo 20. Linaweza likawa jambo zuri, lakini kuna lile jingine lile, umevuna sawa, nataka kuongeza familia, lakini kesho kutwa tunasikia uko Migori unakula bata. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu hapa amelizungumzia kila kitu, amekiweka sawa. Amezungumzia athari za utoroshaji wa nini, wa tumbaku. Sio kwamba tu na hujumu halmashauri, lakini hata sisi wenyewe tunafanya nini? Tunajihujumu. Mtendaji wa kata wakati anatambulisha, alitambulisha polisi kata. Yaani watu wote hawa tumekuja kwenye uzinduzi, lakini wale wazee wetu wale wagorogoro wale hapa, kamati ya ulinzi na usalama wanakusikia na wanatusikia. Tukikamata ile biashara, nisamehe, sijui kufeje, mimi nitakwambia tu bwana, tarehe ngapi ile? Tarehe 26 tulifanya uzinduzi wapi? Ngarawani. Hukusikia kwamba gorogoro haitakiwi? Kwa hiyo hao waliokuja mbele wamekuja kama mashahidi.
Mwaka jana wakati zao la tumbaku wameleta maombi, ni akina nani watakuja kuungana na wakulima kwa ajili ya ununuzi wa tumbaku, Magefa na Alliance One wote walikuja kwa pamoja. Kwa kweli, ndugu mgeni rasmi, tulipata changamoto kubwa kuamua ni nani atakuja kununua tumbaku. Kipindi hicho tulipata wakati mgumu ni nani anunue. Lakini sisi kwa heshima kubwa ambayo tuliona kama madiwani, tuliona ninyi nyote mnafaa, maana wote mnahitaji kununua tumbaku ya mkulima, ili kusiwepo na changamoto ambayo ilifanyika hapo karibuni. Hapo karibuni mkulima alilima, namna ya kuuza tumbaku akawa hapati mnunuzi. Ndo chanzo cha kutorosha tumbaku. Analima tumbaku yake, mnunuzi hapatikani. Alliance One hataki kununua kwa sababu anataka kilo nyingi. Sasa ikabidi wakaleta lile jina la Gorogoro. Gorogoro kimsingi sio jina la wilaya Serengeti, ni jina la kutoka nchi jirani na wilaya jirani. Ndugu zangu viongozi, wakulima hao hawana shida, maana tutakaa nao. Lengo lao wanataka kununuliwa tumbaku na walipo kwa muda. Umechukua tumbaku yao, walipe kwa muda. Lakini kingine, mapunjo.
Hawapendi kupunjwa. Ili achekiwe vizuri, unashika, ili ukimpa 10,000 ndo anakuwekea vizuri. Hapana. Ushuru wa tumbaku ndo unaoiendesha serikali, yani mapato. Unapojibi, yani unajiibia wewe, hauibii halmashauri. Unapolipa kwa uhakika, unapata chako kilicho halali, serikali inapata ushuru wake halali. Saa hizi tunaweza tukachukua fedha, lakini at long last wameondoka, wamenunua tumbaku, wameenda. Ile miti tulisema tupande haipo, tutajibaki na jangwa. Nafikiri hii iko hapa kwa kuwa haijakatwa ni kwa sababu iko serikalini, ni kiwanja cha serikali. Je, wewe mkulima umepanda miti? Basi tukubaliane, unaweza ukaona hujapanda, wakati anaondoka ubaki.
Tunashukuru pia watu wa Serengeti wameendelea kuwa waelewa. Maana katika uzalishaji wa tumbaku, labda niseme kitu kimoja kwamba tumbaku kama tumbaku ina madaraja 62. Tunaposema madaraja 62 tunamaanisha katika yale majani ya tumbaku yanayochomwa, kwamba anavyotoka kulima anaweza kuliingiza kwenye nyumba ya kukaushia inaitwa bani. Anapoliingiza mle linatakiwa litoke na sifa zinazotakiwa. Ni zao ambalo linahitaji utaalamu, sio zao kama mahindi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kampuni za ununuzi zinaweka mabwana shamba na mabibi shamba kwamba kabla ya mkulima kuanza kulima basi apate maelekezo mawili matatu ili aweze kutoa zao kama linavyotakiwa. Utoroshaji wa aina nyingine ni kutoka chama kimoja hadi kingine, ni changamoto ambayo imekuwa ikiendelea. Unakuta chama kimekopa deni benki. Kikishakopa deni benki, hao hao wakulima ambao wanatarajiwa walipe deni benki wanatorosha tumbaku inatoka kwenye chama kimoja wanapeleka chama kingine. Wanavotoa chama kimoja kwenda kwenye chama kingine, cha kwanza wanaua chama, kwa sababu kile chama hakitakopesheka tena benki. Na chama kisipokopesheka benki maana yake kitafutiwa. Na wakulima wakishafutiwa maana yake lile zao katika kile chama kimekufa na moja kwa moja mapato yatakuwa yameshuka. Kwa hiyo niombe kitu kimoja, viongozi wa vyama, mmoja, ili tuweze kuendelea. Cha kwanza kabisa, uhakikishe unachokikopa kinaenda kutumika kama ilivyokusudiwa. Mnapokopa madeni benki, muhakikishe kinachoenda kwa mkulima kiende sawasawa na uzalishaji wake. Baba na mama wote wanalima tumbaku. Huyu mama analimia chama A, huyu baba analimia chama B. Alafu hapo hapo wewe kiongozi wa chama umemsajili baba amesajiliwa chama A na huyu mama amesajiliwa chama B. Wakati watu wanalala pamoja, wanafunga tumbaku pamoja. Kwa hiyo huwezi ukajua mzigo na ugawanaje mle. Kwa hiyo tunapofanya usajili, kwanza ujiulize mwenyewe kiongozi wa chama kwamba hawa nao wasajili, baba yuko chama A, mama yuko chama B. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa hiyo hii tumbaku ya 200 na hii tumbaku ya 500 zimewekwa kwenye mfuko mmoja. Sasa mimi kama mimi mteuzi wa serikali natakiwa niandike daraja kwamba hii inatakiwa shilingi 500, hii 200, kwa sababu daraja tumesema ziko 63 na kila moja na bei yake. Sasa ukishafika pale unakutana nazo hizo zote ziko katika mfuko mmoja, kwamba tumbaku ya 200 iko kwenye mfuko mmoja na tumbaku ya 5000 iko mfuko mmoja. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sasa kwa maelekezo ya serikali kwamba ule mtumbi natakiwa tuurudishe, tuuandikie reject, akauchambue nyumbani na pengine ikiwezekana achukuliwe hatua za kisheria.
Kama kampuni ya Alliance One na kama alivyotangulia kuongea mteuzi wa bodi ya tumbaku, pia tumejipanga kufanya masoko yetu ndani ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja una wiki 4. Kwa hiyo tunaweza tukahesabu kama ni masoko manne, lakini tumejipanga kununua haraka, kutoa tumbaku haraka ili wakulima wapate nafasi ya kuingiza tena, na tuko tayari kwa chama kitakachokuwa tayari kufanya masoko hata zaidi ya matatu kwa wiki moja. Lakini pia malipo yataenda haraka ili tuweze kumsaidia mkulima kupata hela yake na kuweza kufanya mahitaji kabla mfumuko wa bei haujatokea kwenye bidhaa. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru. Tufunge tumbaku kwa kasi, tulete sokoni, tumalize msimu ili mjipange na msimu mwingine. Asante.
Ninataka kusema ni kwamba kwanza nawashukuru wakulima wa Serengeti, ikiwa kama kampuni ya Magefa tuna miaka 4 ndani ya Serengeti na tumeweza kushirikiana kwa pamoja. Kila siku kilo zilikuwa zinapanda. Nimeanza kununua hapa nikiwa kilo 60,000 mpaka mara mwisho nimeweza kununua kilo 159,000. Kwa Hiyo naamini kwamba tunaenda vizuri. Kwa hiyo nashukuru uongozi, halmashauri tumeshirikiana nao vizuri na wakulima tumeshirikiana nao vizuri. Ninachowaahidi ni kwamba tuko tayari kununua masoko kama alivyosema mwenzangu pale, tunategemea ndani ya mwezi mmoja tuwe tumekamilisha masoko, na tunaahidi baada ya manunuzi kulipa kwa wakati. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, nachoomba tu kwamba wakulima walete tumbaku. Vyama.
Nipende kusisitiza kitu kimoja na niwaombe, tutashirikiana pamoja kama chama kikuu na vyama vyote vya msingi mkoa mzima kwa mazao mbalimbali hayo ya kimkakati na kadhalika. Jambo la msingi, viongozi wa vyama vya msingi watende kazi kwa niaba ya wakulima ambao ndio wanachama mmoja mmoja. Pale palipo na changamoto tuambizane. Katika kuzunguka kwangu na timu fulani ya uongozi wa wilaya, tuligundua wakulima ana mashamba makubwa lakini anabana moja. Tuligundua anabana moja lakini halitumiki kikamilifu. Hivyo tukaamua kuleta mtaalamu wetu ambaye aliwahi kufanya kazi Alliance Kenya, Alliance Tanzania, atatusaidia kwa wakati wote huku Serengeti na mkoani kwingine ambako patakuwa pana zao hili la tumbaku.
Kwa majina naitwa Hamisi Maro, ni katibu wa Nguvu Moja Mkosi Mosombo. Nimekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zao la tumbaku. Leo ndio tumezindua msimu hapa wilaya Serengeti. Kwa hiyo tuko kwenye soko la kuuza tumbaku.
Tumbaku.
Kiukweli tutazalisha tumbaku nyingi sana kutokana na makampuni yalivyokuja huku kwetu. Kwa sababu tulikuwa tukilima kimazoea, hatuna kampuni. Kwa sasa hivi tuna kampuni, kwa hiyo tutazalisha kilo nyingi kutokana na kampuni tulizonazo.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Rioba Nchama, ni mkulima wa tumbaku wa mkosi ya Ngarawani. Kwa hiyo msimu huu ninategemea kuuza kilo 800 kwa msimu huu. Msimu unaokuja nitajiandaa, nitaongeza ili nifikie angalau lengo la tani 1 kilo. Kwa ujumla soko la leo tumeona limeenda vizuri, ila kabla bado mimi sijauza, lakini soko nimeona linaendelea litaendelea. Wakulima nimeona wamejipanga vizuri kwa msimu wa mwaka 2023/24. Naona tunaendelea vizuri, tumehudumiwa vizuri, hakuna mkulima aliyelalamika kwamba hakupata haki yake sawa.